Nishawahi kuamiliana na mmoja amir, unajua wale wana vyeo, amir. Wallahi ile khiana aliyoifanya sijawahi kuona. Khain katika muamala wa kibiashara. Lakini ukimwona mashaallah akizungumza na watu, Allahu akbar, ikram bwana, tembea na utur, ukila mpaka tonge aweza kukulisha. Lakini ukishaingia sasa, ukienda, yawacheni wayafahamu wale walioenda. Yazungumza haya washanielewa. Kwa kaona umri wao wajifanya wako humo. Jambo la tauhid la, hakuna ulinganizi katika tauhid. Na wewe ukitaka kujua tabia zao, mfano jaribu toka na wao kisha uanze kusomesha tauhid usulu thalatha, uone. Wallahi, na hii ni challenge naitoa kwa kila mtu wa tabligh ambaye ajifanya kuwa wao walingania katika, sababu ukiwaambia jambo hili, sisi tulingania katika tauhid, hii challenge. Na mimi niliwaambia pale Masjid Ziwani, alikuja mmoja akasema sisi tuomba bwana, mashallah wasomesha watu hapo, toke na sisi. Nikamwambia nitatoka, lakini kwa sharti, sishindwi mimi kutoka na nyinyi, hakuna shida, nitatoka, lakini sitaki siku 3 wala siku 40, mimi nitatoka kuanzia hiyo mwaita miezi 4, nitatoka 5, 6, mwaka, nitawacha familia yangu nitoke na nyinyi kwa sharti. Nitabeba silsila ya vitabu vya tauhid na aqida, alafu tutasoma katika wudhu kama Umdatul Ahkam, tutasoma. Watu wanaotoka na mimi tukirudi itakuwa wamefaidika pakubwa biidhnillah. Sasa nyendeni mkashauriane, wana grupu lao pale Masjid Ziwani pale, mkimaliza njooni mnijibu. Mpaka leo nafikiri mwaka wa 10 ama zaidi hajaja huyo mtu mpaka leo, wallahi mpaka leo hajaja. Na naendelea kuambia leo pia, wakisema leo leo leo, wallahi waseme leo twende, tutakupa nafasi ufundishe leo leo, natoka mimi, msikia, nitatoka leo leo, kama alivyosema Sheikh bin Baz rahimahullah, ikiwa ni kutoka toke mtu afundishe, sio? Amin, ko tayari kufuata wasia Sheikh bin Baz rahimahullah kwa sharti tutabeba katika tauhid al-usul al-thalath, al-qawaid al-arba'a, nawaqid al-islam, mpaka kitabu tauhid, tena sharh Sheikh al-Fawzan kwa mfano. Twende na upande wa ahkamul janaiz wa bid'aha, tuchukue Umdatul Ahkam tusome upande huo, yani manhaj kamili hivi kwenye mwaka hivi tutatengeza kama mustawa mbili hivi, kisha uone kama watakubali hao. Hawezi kubali, wala habari hawana na ilmu wala na tauhid wala wala wala. Bali ukikaa ukizungumza kuhusu tauhid, watu wa kwanza kuondoka ni wao. Kuna msikiti katika misikiti, mimi nazungumza waqi', najua nikizungumza waqi' huwa watu wengi waudhika, lakini ndio ukweli. Sasa nyinyi mtanichukia wengine kwa sababu nawaambia ukweli, na hivi ndivyo ilivyo. Kuna msikiti wako wao Mombasa hii mimi nazungumzia. Mimi ghafla kuna bwana mmoja amenifuata yuwaswali pale, asema bwana pale wajua waalikwa mashekhe aina mbali mbali na walimu aina mbali mbali, na mimi nishaona waandika kwenye ule ubao ukipita hapo kwenye msikiti nje, wiki hii tutajiliwa na shekhe fulani. Naona mahizbi yao waandika majina yao, wao hawajui huyu kadha, wao hawachuji, sio? Basi yule mzee maskini twajuana, yeye hayumo ami. Sasa bwana, mimi nimepropose jina lako uje pale utoe muhadhara. Nikamwambia sawa, alhamdulillah, nitakuja. Si mimi ndio nachagua maudhu, wewe wachagua maudhu, sawa basi inshallah mimi naja. Lini? Siku fulani. Tukapanga. Basi bado kama wiki hivi, maudhu yako itakuwa nini? Maana pale waandika jina la yule anayetoa muhadhara na maudhu, topic. Nasema makosa ya baadhi ya Waislamu katika tauhid.
Sababu najua ule msikiti kuna watu wavaa kamba kamba, wavaa hirizi, wafanya nini, ushirikina umejaa kwa baadhi ya watu. Nasema kosa ya baadhi ya Waislamu katika tauhid. Waambie maudhui ni hiyo. Lakini mimi najua fi qararati nafsi kuwa itakaribia wataniambia hakuna muhadhara. Wallahi ilikuwa nahisi. Bas imebakia siku mbili tatu, maskini yule mzee akanipigia simu, wale jamaa wanaamua wewe usije tena. Wewe usije tena. Kwa nini bwana? Mimi najua kwa nini. Yule maskini hajui na hakika hakuambiwa kwa nini. Basi wanasema kidogo sio kuna hivi na hivi, nikamwambia mimi nishaelewa. Basi wachana nao. Hawataki kusikia kitu kinachoitwa tauhid kikisomeshwa. Kwa nini? Kwa sababu wao waamini kuwa kulingania katika tauhid ni sababu ya kuleta furqa baina ya Waislamu. Hilo waliamini hivyo. Na wengi katika haya makundi mnaoyaona kama Ikhwanul Muslimin na wengineo, pia wao hawana haja na tauhid kwa sababu waona hili jambo lileta furqa baina. Na yoyote ambaye ana mrengo kama huu, hata kama yeye hajiiti ikhwani, lakini ana fikra kama hizi, hili jambo utamuona analo.